Na masikitiko kidogo, juzi wakati darasa la saba kufanya mtihani siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi ukamaliza. Wakati wamekaa pale nje shuleni madarasani, wakati wanangoja wazazi wao wachukue, kuna vijana 8 walifanya uharibifu mkubwa mno, pasua vioo, wakapasua mafeni, wakapasua zile swichi za kuwashia umeme. Yaani kama hawangeonekana haraka, sijui ilikuwa kinaendelea kitu gani. Lakini bahati nzuri wakaonekana mapema tu kwamba kuna watu wanafanya uharibifu.
Wahitimu wa darasa la saba, hii ni hatua mojawapo katika maisha ambayo mmeipiga. Ni hatua ya awali tu ambayo inawapeleka katika hatua ifuatayo, hatua ya sekondari. Tunawaomba sana mkawe tunu bora huko mwendako na mkatuwakilishe vyema kama taasisi kwa malezi bora na elimu.
Kamati ya wazazi ya shule ndio inayosimamia elimu na afya, kudumisha nidhamu pia na mambo mengine. Kwa kweli tumesikitishwa na kitendo cha vijana waliofanya uharibifu siku walipomaliza kufanya mitihani, na kitendo hicho hakikutufurahisha kabisa. Tunasikitika, sijui ni kwa sababu gani. Tunataka kufanya uchunguzi tugundue kwa nini vijana kama hao, vijana wadogo katika umri huu, wanakuwa na tabia ambazo hazifurahishi katika nchi hii ya Tanzania. Nchi hii tunajivunia tuna amani, lakini vijana wadogo wakianza na tabia za namna hii, kwa kweli tunasikitika sana. Tunaomba wazazi wa vijana waliofanya kitendo hicho wakae chini na watoto wao, wajaribu kuwaasa na kuwafuatilia vizuri ni kwa nini wamefanya hivyo, na isije ikawajengea tabia ambayo baadaye.
Na kutumia changamoto ambazo zinawakabili katika mazingira yenu mkizifanya kuwa fursa ili ziweze kuwaletea maendeleo ninyi, lakini ziweze kuleta maendeleo ya jamii kwa ujumla. Mfahamu ya kwamba elimu mliyoipata hapa KIPS ni mwanzo tu, mmejenga msingi, lakini safari yenu ya kielimu bado ni ndefu. Kumbuke kwamba elimu yenu nzuri mlioipata na ambayo mtaendelea kuipata itaboresha maisha yenu, familia zenu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa miaka kadhaa shule ilidhamiria kujenga shule nyingine. Lengo hilo hatimaye baada ya miaka 19 sasa limetimia, kwamba tayari tunazo shule mbili, shule ya Kibaha Independent kongwe tuliyoko hapa, lakini na shule nyingine ya Kibaha Independent Annex ambayo wako wanafunzi mpaka darasa la 6.